Mei Mosi wafanyakazi wote duniani na hasa Afrika Mashariki, ambako Hotmix hivi sasa tunakualika tuweze kukuhabarisha kwa saa nzima kuanzia hivi sasa hadi saa 2 za usiku. Ninaitwa Belinda Semtandi, nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi atakuwepo Elkunda Materu, na upande wa michezo atakuwepo Juma Idi, na mjadala wa siku ya leo atakuwepo Samson Charles. Lakini kwa hivi sasa tupate habari zetu za biashara tukiungana na Elkunda Materu, alafu tutarudi kukuhabarisha zaidi hapo baadaye.
Asante Belinda Semtandi. Yupo ule msemo unasema kwanza kazi, pili pato. Vijana hawa wanaoelelewa na taasisi hatamuzi katika ubunifu DTBI ambayo ipo chini ya Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH wamebuni mfumo wa uangaliaji wa malipo kwa hiari, mfumo ujulikanao kama Wezesha Sasa, ambao unafanya kazi kwa njia ya kidigitali. Taarifa hii imeandaliwa na Njonanje Samuel, inasomwa na Bazili Mbakile.
Akizungumza na wanahabari katika ofisi za makao makuu ya COSTECH leo jijini Dar es Salaam, kiongozi wa vijana hao Bwana Josephat Mandara amesema mfumo huo utasaidia katika malipo yanayofanyika mathalan kwenye majanga na miradi mikubwa inayohusisha michango kutoka kwa idadi kubwa ya watu, ikiwemo majanga na shughuli za kuchangia maendeleo.
Sisi kama kampuni tumeamua kubuni mfumo ambao unasaidia watu kufanya michango kwa njia ambayo ni rahisi sana na katika ufanisi na uwazi wa hali ya juu.
Mshauri mwelekezi katika ubunifu huo Bwana Avid Boucher amesema teknolojia iliyomo ndani ya Wezesha Sasa inatoa fursa ya kuwepo kwa uwazi kwenye mazoezi yote ya uchangiaji, huku Mwasapi Kihongosi akionyesha namna mfumo huo unavyoweza kupokea michango kutoka mitandao ya simu za mkononi.
Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anahimiza kujitegemea. Kwa hiyo pale ambapo tunataka kwenda kwenye kujitegemea, sekta zote tunatakiwa sasa kuanza kuangalia tunaunga mkono vipi hiyo kauli mbinu ya maendeleo. Namna gani Watanzania kwa pamoja tunakwenda kushirikiana, kila mmoja kwa nini anachoweza, kwa namna anavyofikiri, kwa namna uvumbuzi mbalimbali unavyoweza kufanyika kuweza kuifikisha Tanzania kwenye uchumi wa kati.
Mfumo wa Wezesha wakati ukitengenezwa ulizingatia kitu kikubwa kimoja ambacho ni uwazi na uwajibikaji. Uwazi na uwajibikaji kwa nini? Mfumo huu umewekwa uko shirikishi kwa sababu katika swala la michango au harambee kuna sehemu mbili, kuna watu ambao wanachanga na kuna watu ambao wanaendesha huo mchango kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo wale watu wanaochanga wanaweza kupata sasa moja kwa moja taarifa zao za michango pale pale walipo.
Tukigeukia katika upatikanaji wa mikopo kwa wajasiriamali, taasisi ya akiba na mikopo kwa wanawake wajasiriamali nchini TASWE imefungua matawi zaidi ya 6 katika mataifa mbalimbali nje ya nchi, lengo likiwa ni kuhakikisha Watanzania waishio ughaibuni wanashiriki ipasavyo katika kukuza uchumi wa nchi. Taarifa ya Njonanje Samuel inasomwa hapa naye Bazili Mbakile.
Mwenyekiti wa taasisi hiyo Bi Anna Matinde amesema mtazamo huo wa TASWE unatokana na ukweli kwamba kuna kiasi kikubwa cha fedha kinamilikiwa na Watanzania waishio nje ya nchi na ambacho iwapo fedha hizo zitaletwa na kuja kuwekezwa nchini zitakuwa na mchango mkubwa katika kuleta maendeleo. Bi Matinde amefafanua kwamba sera na mipango ya ujenzi wa uchumi wa viwanda unahitaji sana mitaji mikubwa na inayopatikana kwa gharama na masharti nafuu, na kwamba ofisi hizo za TASWE nje ya nchi zimekuwa kiungo muhimu cha jinsi Watanzania waliofanikiwa kifedha na wanaoishi nje ya nchi wanaweza kuunga mkono serikali na kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda.
Hawa wenzetu ambao ni Watanzania wana diaspora ambao wako nje ya nchi wana fedha zao, nitafanyaje ili fedha zao ziweze kutumika na ziweze kusaidia vijana? Kwa hiyo nilipata akili ya kwenda nchi za nje kuongea na wana diaspora, kuwaeleza habari ya uwekezaji nchini Tanzania, kwamba tuna fursa nyingi nchini Tanzania, kwamba tuna kila kitu, tumebarikiwa, lakini tunahitaji wawekezaji ambao ni Watanzania wenyewe. Kwanza kabisa nilifikiria sana, nikaona kabla hatujaenda kwa wawekezaji ambao ni watu wa nje, kuna wawekezaji ambao ni Watanzania wenzetu, wana dola, wako Marekani. Kwa hiyo hilo ndio lilinifanya la kwanza, na hili nimeona limezaa matunda kwa sababu kuna mwenzetu mmoja ambaye yuko Marekani. Baada ya kuwaelezea ni kwamba ni kwa nini nafungua hizo branches, niliwaeleza kwanza kabisa, japo wako mbali, Wanaweza wakafaidi kama sio wao ndugu zao, lakini pia wao wanapoweka hisa zao end of the year wanapata gawio. Lakini pia wakiweka savings, watakapokuja nchini wanahitaji kupata mkopo, wanaupata kirahisi. Lakini pia niliwaambia kwamba sasa hivi kuna fursa nyingi nchini Tanzania na serikali yetu inahamia Dodoma, na Dodoma kuna fursa nyingi za kibiashara, kuna kujenga mahoteli, kujenga masoko, kuna fursa zote.
Mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Mimi ni Elikunda Materu Belinda Semtandi. Leo ni siku ya wafanyakazi duniani, na kama tunavyoelezwa kwamba jasho la mtu Mungu halitupi, lakini vile vile wahenga wanasema kwamba mtu hawezi kuishi kwa upepo, kwa kula upepo.
Yes. Lazima afanye kazi Elikunda.
Lazima afanye kazi, hawezi kuishi kwa kula upepo kabisa.
Na leo ni siku yetu. Tafakari nyingi kwa watu wengi, unaweza ukafikiria Materu kwamba wanafikiria zaidi kuongezewa kipato, lakini pia kuna masuala mengi katika kazi, pamoja na kuongeza ufanisi, pamoja na wewe pia kujitathmini. Usiangalie tu marupurupu, pia je, mimi kiwango changu cha kufanya kazi kinaweza kikawa cha namna gani ili hayo marupurupu ya
Na hao wanaofikiria hivyo ni kwa wale walioajiriwa tayari, lakini sasa tukiangalia wale wengine sekta binafsi nao pia wanafikiria kwa upande wao, lakini tuangalie wale ambao hawapo katika mfumo huu wa ajira, nao wanafikiria kitu gani?
Yes, well, sekta binafsi ambao
Wanatakiwa nao sasa wafikirie upya mkakati mpya kwa jinsi ya kuweza kuongeza kipato zaidi. Labda alikuwa anapata kiasi fulani kwa siku, basi aongeze zaidi, atumie fursa.
na pia wafanyakazi pia tunasahau kwamba kufanya kazi tu, pia tuangalie na mazingira ya kazi, na pia tujiangalie sisi kama sisi. Kuna mifuko kama ya bima za afya. Je, wewe kama mfanyakazi umeshajitathmini, uwe umeajiriwa kwenye sekta binafsi ama sekta ile tunasema nyingine ya kuajiriwa, vyote hivi, je, afya yako ikoje? Kwa sababu afya yako itatoa taswira ya mafanikio yako ya mbele. Elikunda.
Na lazima mtu ajitahidi kweli kufanya kazi.
Na hongera sana, naona kitaifa imefanyikia nyumbani.
Dodoma?
Imefanyikia Kilimanjaro bwana.
Kumbe unakumbuka, nikadhani hapo unafahamu kuhusiana na mambo, lakini bado ile ile nasisitiza kwamba mtu hawezi kushiba kwa upepo.
Nyumbani wapi bwana Materu jamani? Mtu hawezi kushiba kwa upepo. Yaani hapa na Tanga akachanganya na Tanga. Kwa hiyo ukiangalia misemo yake mingi pale Tanga wamempika zaidi na kule Kilimanjaro ambako kitaifa maadhimisho haya yamefanyika. Mtazamaji, kwa hivi sasa hebu tuende tupate Je Wajua ya leo, alafu baadaye tutapata habari zetu za kitaifa, michezo na burudani pamoja na mjadala wa leo. Endelea kuwa nasi.
Je, wajua? Takwimu zinaonyesha katika kila watoto 100 wanaozaliwa nchini, mtoto mmoja anazaliwa na tatizo la moyo, ambapo pia asilimia 85 ya wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji wa moyo ni watoto wadogo. Je, wajua?
Asante mtazamaji, na ni Je Wajua yetu ya siku hii ya leo, na bado leo tukiwa tunaadhimisha siku ya wafanyakazi duniani kitaifa hapa nchini Tanzania ikiwa imefanyika mkoani Kilimanjaro, tunakuangazia sasa habari zetu za kitaifa. Mbunge wa Urambo viti maalum CCM Mheshimiwa Margaret Sitta amesema ili kufikia malengo yaliyowekwa na serikali katika kuhakikisha nchi ya viwanda inafikiwa, ni lazima kwanza ishughulikie changamoto za wafanyakazi, hasa suala la maslahi yao. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Mheshimiwa Sitta ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam yamefanyikia katika viwanja vya Uhuru, na kusema kuwa kauli mbiu ya mwaka huu ya uchumi wa viwanda uzingatie kulinda haki na heshima kwa wafanyakazi itafanikiwa pindi tu maslahi ya wafanyakazi yatatekelezwa kwa vitendo na siyo ahadi pekee.
Hii hali ya uchumi wa viwanda, wananchi waangaliwe vizuri zaidi, kuwe na elimu ambayo itatolewa kwa sisi wananchi ili tujue aina gani ya viwanda ambavyo tunaweza sisi kuwekeza, wapi unaweza kupata taarifa ya viwanda hivyo, wapi unaweza kupata mafunzo pengine ya kutengeneza bidhaa fulani, wapi unaweza kupata taarifa ya masoko, au hivi viwanda kama ni mashine za kusaga unga au za kukoboa hivi na hivyo zinapatikana wapi kwa bei nafuu. Kwa hiyo nilikuwa natoa wito kwa serikali ili na sisi wananchi tushiriki vizuri zaidi katika hii swala la viwanda, tupate mahali ambako unaweza kupata taarifa nyingi kuhusu jinsi ambavyo sisi tunaweza kushiriki ili na sisi tuchangie vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA kwa mkoa wa Dar es Salaam, Bwana George Faustini, amesema bado wafanyakazi wanakutana na changamoto kubwa kwenye mifuko ya hifadhi za jamii ya kuwanyima haki zao wafanyakazi ambao ni wachangiaji wakubwa kwenye mifuko hiyo.
Kutengeneza kitu kinaitwa unemployed beneficial ili watu ambao wasiokuwa na ajira waweze kujikimu. Tunaomba SSRA ambao ni regulator basi waone ni namna gani wanaweza kuwasaidia wafanyakazi na si kuwanyanyasa.
Taarifa hiyo ikitokea hapa jijini Dar es Salaam inatupa fursa kuelekea kule wilayani Masasi mkoani Mtwara. Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kutwa ya Mwena wilayani Masasi mkoani Mtwara wamelalamikia ukosefu wa vyumba vya maabara baada ya kuezuliwa na upepo mkali na kuwafanya wakose sehemu ya kujifunza kwa vitendo masomo ya sayansi. Taarifa hii kutokea mkoani Mtwara inasomwa hapa na Basil Mbakile.
Wakizungumza na Hotmix shuleni hapo, zoezi la upandaji miti lililoongozwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Suleiman Mzee, wanafunzi hao wamesema hali hiyo ambayo hujitokeza mara kwa mara inatokana na ukosefu wa miti ya kutosha shuleni hapo ambayo ingesaidia kukinga upepo.
Ukosefu wa miti katika shule yetu imepelekea athari nyingi sana, ikiwemo kuanguka, kuezuka kwa bati. Kwa mfano tuna maabara yetu ambayo ilikuwa na bati, kutokana na kuto kuwepo kwa miti imezuka. Kwa hiyo sasa tumekosa maabara na kuto kufanya vizuri katika masomo yetu, ikiwemo masomo ya sayansi, kwa sababu hakuna maabara ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo tunashauriwa tupande miti kwa wingi ili maabara yetu, ili majengo yetu yasiweze kuanguka au kuezuka.
Mkuu wa shule hiyo Rashid Namchambe anakiri shule yake kuathiriwa mara kwa mara na upepo mkali na kueleza jitihada zinazofanyika ili kutatua tatizo hilo, huku mkuu wa wilaya ya Masasi Suleiman Mzee akieleza umuhimu wa kupanda miti pamoja na kuhusisha wananchi kutekeleza zoezi hilo katika maeneo yao.
Hii hamasa ambayo tumeifanya leo, niombe tu kwamba isambae katika maeneo yote ya wilaya, maeneo ya makazi ya watu, maeneo ya taasisi. Tuwe na utamaduni wa kupanda miti, kwa sababu miti ina faida nyingi. Miti katika eneo la makazi, eneo la shule inaleta kivuli, lakini miti katika eneo la shule vile vile na maeneo mengine inasaidia kuzuia upepo mkali, lakini vile vile miti ndio chanzo kikuu cha kuweza kutuletea mvua.
Serikali ya mkoa imekuwa mstari wa mbele kuwahamasisha wananchi wake kutunza mazingira kwa kuhakikisha yanakuwa safi, ikiwa ni pamoja na kupanda miti ili kuepukana na madhara ya upepo mkali na kutunza vyanzo vya maji.
Mtazamaji, naona upandaji miti umechukua sura yake baada ya mkataji wa pori kuanguka kabisa. Naona alikuwa anatumia nguvu. Ni taarifa kutokea kule mkoani Mtwara, kijiji cha Mwena. Ni wilaya ambao na ni kijiji ambacho babu yangu yuko pale. Kwa nimejisikia fahari sana kuona watu wa kijijini kwetu. Na tunaendelea na habari zetu za kitaifa, na sasa tunarudi jijini Dar es Salaam. Wananchi wa jiji la Dar es Salaam wameziomba mamlaka husika kushughulikia miundombinu ya barabara ya Keko Magurumbasi iliyoelekea uwanja wa Taifa kutokana na kuwa kwenye hali mbaya inayochangia foleni na kuathiri vyombo vya barabarani. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na Hotmix, wakazi wa eneo la Keko Magurumbasi wamesema baadhi ya viongozi wamefika na kutoa ahadi, lakini hakuna utekelezaji wowote uliofanyika, hivyo imekuwa ni kero kwa wageni na wenyeji wanaotumia barabara hiyo ya kuelekea katika uwanja mkubwa wa Taifa.
Viongozi wanaotoa ahadi zao wangekuwa wanatoa ahadi alafu tena baadaye wanafuatilia, kwa sababu kuna kipindi nakumbuka Mheshimiwa Kikwete alikujaga mtaani huku nyuma huku, huu mtaa magereza pamoja na Ngomati, akaidi atengeneze visima vitatu vitengenezwe, lakini hivyo visima mpaka leo nakwambia havijatengenezwa. Inamaanisha kwamba kama hii barabara kweli wanaithamini, inaonekana kabisa barabara ni kubwa, wangejaribu kutengeneza hii njia inayoingia pale Kimpalisi inayotokea Kikomwanga pale, kunatakiwa pale kwa daraja.
Serikali yenyewe ingejitahidi na baadhi ya viongozi ambao wanatoa ahadi kwamba tutarekebisha hiki hiki kidogo, ingekuwa afadhali kwetu sisi na watu wengine wanaoitumia hii barabara.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Temeke Bwana Felix Lianiva amesema amepokea malalamiko hayo na atalishughulikia jambo hilo kwa kukutana na wakala wa barabara nchini TANROADS ili kutafuta njia sahihi ya kutatua changamoto hiyo ambayo inakwamisha shughuli za kiuchumi.
Mvua zinazoendelea sasa hivi kunyesha zinaharibu miundombinu, na miundombinu maeneo mengi sana, sio hapo tu Keko unaposema, na maeneo mengine yanaharibika.
Kubwa ni kwamba manispaa kuna barabara zingine ambazo nayo haribika, miundo mingine barabara za TANROADS, zingine za manispaa. Kwa zile barabara za TANROADS tunahusiana na TANROADS ili waweze kuzifanyia matengenezo. Na tulishahusiana nao barabara ambazo wako tayari kutengeneza na wanaziingiza katika bajeti zao.
Asante Oliver Nyerega kwa taarifa hiyo kutokea hapa jijini Dar es Salaam wilayani Temeke, na kutupaisha kuelekea katika maadhimisho ya siku ya Mei Mosi kwa siku ya leo mkoani Kilimanjaro. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewaahidi wafanyakazi ujio wa nyakati za neema baada ya serikali kukamilisha zoezi la kuwasafisha watumishi hewa na kutangaza kutoa ajira mpya 52,000 katika mwaka huu. Basil Mbakile ana taarifa zaidi.
Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo leo mkoani Kilimanjaro katika sherehe za maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi zilizofanyika katika uwanja wa Ushirika na kusema hadi sasa wameshabaini wafanyakazi hewa 19,706. Amesema kwamba wafanyakazi hao walikuwa wakiingizia serikali hasara ya shilingi bilioni 19.84 kwa mwezi, zaidi ya shilingi bilioni 230 kwa mwaka, jambo ambalo iwapo angeongeza mishahara watumishi hao hewa nao wangenufaika. Amesema katika bajeti ya mwaka ujao serikali itaongeza mishahara ya wafanyakazi wa umma ya kila mwaka pamoja na kuwapandisha madaraja ya wafanyakazi, jambo ambalo lilikuwa limesimama kwa muda kupisha zoezi la kusafisha wafanyakazi hewa na wenye vyeti feki.
Na mimi nataka kuwahakikishia wafanyakazi, tunaanza ukurasa mpya. Ni lazima huu utatu ujengwe kikamilifu, wa mwajiri, serikali na wafanyakazi. Mwaka huu tutakayoyafanya, unaokuja mwaka huu, tutaanza kutoa promotion kwa wafanyakazi wote wanaostahili kupata promotion.
Aidha, Rais Magufuli ameagiza mfanyakazi yoyote atakayehamishwa bila ya kupewa fedha zake za uhamisho asikubali kuhama, na kuongeza kwamba kuna wakati mwingine uhamisho hufanyika kwa uonevu. Maadhimisho hayo ya mwaka huu yaliyofanyika na kufana yamehudhuriwa pia na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, Katibu Mkuu Kiongozi John Kijazi, mawaziri wa Bunge na viongozi wengine wa serikali.
Sasa niwaombe wafanyakazi, yoyote akihamishwa, hakuna kuhama mpaka huo umelipwa hela ya kuhamishwa, kuanzia juu mpaka chini. Yoyote atakaye kuhamisha, mwambie nipe hela yangu ya uhamisho ninakoenda. Akishindwa, usihame, kaa hapo hapo, fanya kazi, kwa sababu mauhamisho mengine haya ni ya dhuluma.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani mkoani Kilimanjaro katika viwanja vya Ushirika. Na ni habari ambayo inahitimisha habari zetu za kitaifa. Na mtazamaji, tukirudi mapumziko ni Juma Idi na habari zetu za michezo. Endelea kuwa nasi.
Mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Tunaanza na habari za michezo ya kitaifa. Baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa hapo jana dhidi ya timu ya taifa ya vijana ya Cameroon, kocha wa timu ya taifa ya vijana Tanzania Serengeti Boys Bakari Shime amesema wapo tayari kwa ajili ya mashindano ya AFCON ya vijana yatakayofanyika nchini Gabon. Taarifa zaidi na Sportredi Fatma Rashidi.
Kocha Shime amesema vijana wapo tayari kwa ajili ya kuiwakilisha taifa, huku akiongeza kuwa michezo mbalimbali ya kirafiki iliyopita na iliyo mbele yao itazidi kukiimarisha kikosi hicho ili kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania.
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba tunasema hadha min fadhi rabi, hizi ni neema za Mola wetu. Matokeo tumepokea vizuri, tumeshinda mchezo wa leo. Makusudio yetu kwa ni kushinda, na tunashukuru Mungu kwa kiwango ambacho tumecheza, kiwango kizuri na kimetuwezesha kupata matokeo mazuri vile vile. Kwanza niseme kushinda mechi ni kitu kizuri kwa sababu inakwenda kutupatia kujiamini zaidi kwa mashindano tunakwenda mbeleni, na mara zote kushinda ni kitu kizuri. Tuna mchezo siku ya Jumatano, ni lazima turudi haraka kuwafanya vijana wetu warudishe nguvu zao haraka, kama ambavyo umeona kiwanjani wametumia nguvu kubwa sana leo kuhakikisha kwamba wanalinda goli ambalo tumelipata.
Lakini kimsingi unaposhinda unaongeza kujiamini, maana yake mchezo unaofuata tutakuwa na confidence kubwa zaidi ambayo itatufanya tucheze michezo kwa utulivu mzuri na kupata matokeo kwa urahisi zaidi. Watanzania mimi niwaambie sasa wakubali kwamba timu yao iko tayari kwa mashindano, wakubali kwamba timu yao inakwenda Gabon kutafuta kuwa namba 1 Afrika, kitu ambacho kinawezekana, na wao watuombee Mungu, waisupport TFF kwa nguvu zote, waweke pembeni tofauti zote. Tanzania ni moja na timu ya taifa inayoshiriki mashindano ya mataifa kwa sasa Tanzania ni moja.
Naye kiungo mkabaji wa Serengeti Boys Ali Ng'anzi, ambaye aliipatia timu yake bao la ushindi, amesema wapo tayari kwa ajili ya mashindano na wanaamini wataiwakilisha vizuri nchi katika mashindano hayo na hatimaye kombe la dunia.
Mchezo kwanza, kitu cha kwanza mchezo ulikuwa mzuri, nimependa hata mimi mwenyewe mchezo ulikuwa mzuri. Fundi ulikuwa mwingi, lakini sisi tumeweza kufuata maelekezo ya mwalimu, ndio maana tumeweza kushinda mechi ya leo. Mbinu tumia kufunga goli, maelekezo ya mwalimu alinipa toka tujaanza kucheza mechi, kwa ananiambia bana, fanya kitu hichi, fanya kitu hichi, ndio maana nimeweza kushinda goli la leo. Mimi naambia wasikate tamaa, kikubwa tusapoti. Sisi tunaenda Gabon kutafuta kuingia finali kombe la dunia nchini India. Lazima iwezekane kwa sababu sasa hivi tumeiva kidogo, lakini sio sana. Lakini tutazidi kupambana, najua Mwenyezi Mungu atatujalia, tutafika mbali.
Ni pongezi sana kwa vijana wa Serengeti Boys kutoka kule Kameruni, mfumo wa kidigitali huo, tukipata taarifa hiyo kutoka kwa kocha na pamoja na nahodha. Kwingineko, mara baada ya kuvuliwa ubingwa wa FA Tanzania Bara kwa kuchapa bao 1-0 dhidi ya Mbao FC hapo jana katika mji wa Mwanza, wanachama wa klabu ya Yanga wamewataka baadhi ya viongozi wa klabu hiyo waweze kujivua uongozi. Taarifa zaidi na Fatma Rashidi.
Makamu mwenyekiti wa tawi la Umoja lilopo Tandale kwa Mtogole, Waziri Jitu, amesema hawawezi kuwalaumu wachezaji kwani suala zima la kufungwa limesababishwa na baadhi ya viongozi walio ndani ya klabu hiyo, huku akiwataka wanachama kutokuwasikiliza baadhi ya viongozi hao ili kuhakikisha timu yao inachukua ubingwa wa ligi kuu.
Mimi niwaombe wanachama wa Yanga, kwa mujibu wa katiba na kanuni za Yanga Sports Club zilizopo tumezitunga wenyewe, tunapaswa tuzifate. Moja, ningewaomba tushikamane kama Yanga Sports Club, tuhakikishe kwamba kwanza ubingwa wetu tunaung'ang'ania, tunaubakisha. Ubingwa ni wa kwetu. Michezo tumebakisha mitano, Simba kabakisha michezo mitatu ambaye anaongoza ligi kwa pointi 59, Yanga na 56. Kifukwe, Chanji, jamani, mlikotufikisha panatosha. Msitugombanishe serikali na Yanga Sports Club. Si hatuna ugomvi na serikali, ugomvi wa mtu na mtu na serikali, atuache kwenye Yanga Sports Club. Na waomba wana Yanga wasiwasikilize hawa kina Sanga, kina Kifukwe, hawa ndio wanaotugawa ili Yanga isiwe bingwa. Yanga bingwa, Simba anafungwa na Mbao, Simba aendi kokote. Na hii kazi nitaifanya kama makamu mwenyekiti wa tawi la Umoja Tandale. Tutahakikisha tutawasapoti Mbao, Simba anakufa.
Naye Mle Huseni ambaye ni mzee wa tawi hilo amesema wana uhakika wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu na wako tayari kuongoza klabu hiyo kuliko kuendelea kuwa na viongozi wanaochangia timu hiyo kufanya vibaya.
Mimi naomba wanachama wote wa Yanga wanaojiona kwamba wao Yanga, tukae pamoja, tushikamane, tuiangalie timu yetu, tuchukue ubingwa. Ubingwa upo, wanatupa sisi maumivu, sisi tunatupa hela zetu kuisaidia Yanga. Sasa wanatu wao wanalala majumbani kwao, sisi tunatukanwa. Kwa hiyo wakae pembeni, watupishe huyo Sanga, huyo nani, wakae pembeni, watuachie Yanga yetu.
Mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini pia usikose kufuatilia kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu, na kurejesha kwake Belinda Semtani.
Asante Juma Idi, na heri ya siku yetu ya wafanyakazi Juma. Na nikiangalia tawi la Yanga Tandale, kuna wanachama wa naweza nikasema umri tofauti. Nimefurahishwa sana kuona kuna vijana hadi wazee na bado wana moyo wa kuishabikia timu ya Yanga. Lakini kikubwa kwa nini ni baada ya Mbao kuwafunga Yanga au ni nini hasa? Katika matawi pia kunaonekana kuna hali ya sintofahamu.
Kama nilivyomnukuu ule mwanachama ule Jitu anasema kwamba ndani ya uongozi wa Yanga kuna kama vile kuna watu wanaigawa timu, lakini kufungwa na Mbao ni moja pia ya sababu ambayo imechangia wanachama kulalamika, kwa sababu Yanga haitoweza kudharau kombe la shirikisho.
Okay.
Je, wakikosa ubingwa na Simba akachukua ile kombe, ina maana Mbao na Simba watakwenda katika michuano ya kimataifa mwakani.
Hapo sasa.
Kwa hiyo ni hatari sana kwa Yanga.
Okay. Aha, ndio hivyo tunasema kwamba wanazikaanga wenye mbuyu, sio?
Tuwaachie wenyewe watafune. Mtazamaji, ni ukamilisho wa habari zetu kwa siku hii ya leo, ikiwa ni Jumatatu. Kumbuka pia habari hizi kesho pia zipo na zinapatikana katika tovuti yetu eatv.tv, na pia usisahau kulike, kushare katika Facebook page yetu EATV, ambako pia kuna mjadala wa haki za mfanyakazi. Unazijua sheria na wajibu wako. Je, unaweza kujiteteaje ukipata tatizo lolote hapo ulipo katika eneo lako la kazi? Ni hivi punde Samson Chazi anakuja na mwanasheria Jebra Kambole. Kwa hiyo usitoke, endelea kuwa nao. Hivi punde. Naitwa Belinda Semtandi.
Karibu tena mtazamaji wa Hotmix ya EATV. Mimi ni Samson Charles. Kila siku za Jumatatu huwa tunakuwa na mijadala mikubwa kabisa ya kijamii. Kimsingi hii leo kwa kuwa ni siku ya wafanyakazi nikiwemo mimi duniani na hapa Tanzania moja kwa moja, kama unavyojua tena tunaadhimisha kauli mbiu yetu siku ya leo ikisema uchumi wa viwanda uzingatie haki, maslahi na heshima kwa wafanyakazi. Yaani uchumi, kumbuka hii ni Tanzania ya viwanda. Moja kwa moja uchumi wa viwanda inabidi uzingatie haki, maslahi na heshima kwa wafanyakazi. Leo basi tutakuwa tukipeana mengi sana ya kufahamu juu ya haki za mfanyakazi kisheria. Kisheria haki zako kama mfanyakazi unafahamu ni zipi sasa? Kwa sababu unaweza labda ukawa unasikilizia masuala ya maslahi tu, wengi walikuwa wakitegea Mheshimiwa Rais leo atasema nini kuhusu kodi ya ongezeko la pay as you earn, lipa kadri unavyopata, lakini hata kama unalipa mshahara mkubwa, lakini kama hauzijui haki zako unaweza kuwa kwenye nafasi mbaya sana ya kuendelea kuwa mfanyakazi bora. Mimi niko na ndugu yangu hapa anaitwa Jebra Kambole. Huyu ni mwanasheria, atatujuza kisheria zaidi ni nini ambacho tunatakiwa tukifahamu kama wafanyakazi mbalimbali. Na Jebra, kimsingi karibu sana.
Asante sana.
Kuna watu wengi ambao hawajui haki zao kwa kweli, ni maamuma wa sheria. Tuanzie wapi katika kuwajuza haki zao? Unajua mtu ukimwambia haki afu imekaa kisheria ni swala mtambuka na anawajibika na ni lazima alifahamu.
Labda niseme tu kwamba haki na kauli mbiu inajielekeza vizuri sana. Haki, maslahi na heshima kwa wafanyakazi ni vitu vya msingi sana, kwa sababu wafanyakazi ndio watu ambao wanaliendeleza hili taifa.
Yep.
Na unajua kwa mujibu wa katiba yetu tunaamini kwamba kazi ndio msingi wa maendeleo wa mtu yeyote yule. Kimsingi kabisa haki za wafanyakazi misingi yake ipo kikatiba kabisa. Ibara ya 22 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki kwa kila mtu kuweza kufanya kazi. Kila mtu ana haki ya kufanya kazi, lakini ibara ya 23 inasema kila mfanyakazi ana haki ya kupata mshahara au maslahi stahiki kutokana na kazi yake ambayo anaifanya.
Yep.
Kwa hiyo msingi wa kazi kwanza ni maslahi kwa mfanyakazi. Kwa mfanyakazi kabisa ana haki ya msingi kabisa ya kupata ujira. Ujira unaofaa kutokana na kazi yake. Ujira kwa wakati. Sio ujira ule ambao mtu anakaa miezi 6, miezi 2, 3 hajapata mshahara. Kwa hiyo msingi lazima kuwa kuna ujira, ni miongoni mwa misingi. Lakini pia kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 inatoa haki za msingi kwa mfanyakazi. Kwa mfano, pamoja na kwamba na ujira, ni huyu mfanyakazi ana haki ya kupata mkataba wa ajira ambao utaainisha maslahi yake na haki zake mbalimbali. Akikaa nyumbani hivi anasoma anaona haki zake. Kwa hiyo kuna wafanyakazi wengi ambao hawana mikataba ya ajira.
Kimsingi labda nijaribu kurudisha pale kwenye kupata ujira. Ni haki ya mfanyakazi kupata mshahara kila mwezi. Ukiwa kuna mantiki kwamba sometimes hiyo sheria huwa inakiukwa. Kuna namna ambavyo wafanyakazi wanaweza wakafanya, na je, waajiri ambao wanakuwa wakiwapitishia labda miezi mitatu, miezi minne, na labda mwajiri anatakiwa afanye nini hata kama labda kampuni yake kiwanda hakina pesa?
Kimsingi kabisa kuna wajibu ambao amepewa mwajiri ambaye ameajiri watu, pamoja na hilo lakini ana wajibu wa kulipa mishahara kwa wakati. Na kuna taasisi mbalimbali ambazo zimeundwa katika kulisimamia hili. Kwa sababu najua sisi Tanzania kama Tanzania tuna sheria, lakini kuna taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia haki mbalimbali. Kwa mfano chini ya Wizara ya Kazi kuna maafisa kazi wanaitwa labor officers ambao wana jukumu la kuhakikisha kwamba haki ambazo zipo chini ya sheria ya ajira na mahusiano kazini basi zinazingatiwa. Pamoja na kuwa na hawa watu ambao wana jukumu la kufanya inspection. Kwa hiyo mtu kabla ya kwenda sehemu yoyote ana wajibu kulalamika kwa maafisa kazi ambao wanaweza kumuita mwajiri kwenye ofisi zao na kumwambia kwamba kwa nini unafanya hichi. Pamoja na kuwa tuna hilo, lakini pia wafanyakazi wana haki ya kufanya mazingira safi ya ajira, ambao mazingira safi na salama. Kuna mamlaka ya OSHA ambao wanawajibika kuangalia mazingira safi, kuna fire extinguisher, mitambo imekaaje, watu wanavaaje, wanajikingaje na hatari mbalimbali kwenye mazingira yao ya kazi. Kwa hiyo OSHA nao ni miongoni mwao. Lakini pia Tuna Social Security Regulatory Authority au mamlaka ya usimamizi wa hifadhi za jamii, ambao nao wana jukumu la kuhakikisha kwamba waajiri wanawaandikisha kwenye mifuko wa wafanyakazi wao. Hiyo ni taasisi nyingine. Lakini pia tuna Workers Compensation Fund, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ambao una wajibu pia kuhakikisha kwamba mwajiri anachangia kile kiasi ambacho sheria inamtaka kuchangia kwa sababu kwa ajili ya wafanyakazi ambao watakuwa wameumia makazini. Hizo ni baadhi ya taasisi ambazo zimeundwa, lakini Wizara ya Kazi nao ni miongoni mwa hizo taasisi na lakini pia tuna tume ya usuluhishi wa migogoro ya ajira ambao na yenyewe ni miongoni mwa taasisi ambazo zina wajibu wa kusimamia sheria za kazi na kuhakikisha kwamba zile haki ambazo ziko chini ya sheria za kazi basi wafanyakazi hao wanazipata.
Kuna masuala gani ambayo huwa yanaonekana kama kawaida, yanakuwa kama yapo kawaida sana hapa nchini kwa wafanyakazi, hususan pale ambapo tunakuwa tunaona kuna migomo na yanachukuliwa poa, na wakati kuna sheria ambayo inamlinda mfanyakazi ya mwaka 2004?
Nimesema tu kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ambao wafanyakazi wana hizo haki, na kuna watu wengi sana ambao hawazijui hizo haki, lakini pia hawajui namna ya kuzidai au vyama vyao vya wafanyakazi havisimami vizuri kwenye kudai maslahi yao. Ndio maana nikasema hapo awali kwamba inawezekana muda wa kazi wa mtu ambaye anafanya kazi, kwa sababu sheria inakataza mtu kufanya kazi zaidi ya masaa 12, lakini ana wajibu wa kufanya kazi wastani wa masaa 9, include ile lisali moja la kupumzika wakati wa kula mchana. Lakini pia sheria ya ajira na mahusiano kazini inaeleza kuhusiana na likizo ambao wafanyakazi wanatakiwa kuzipata. Inawezekana kwenye taasisi mbalimbali kuna watu wanapata likizo, lakini kuna makampuni mengi sana ambayo hayatoi likizo kwa wafanyakazi wao. Unaweza ukafikiri kwamba labda halieleweki, lakini lipo. Lakini pia kuna wafanyakazi ambao katika sekta mbalimbali ambao hata ile kuwekewa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ambao hawawekewi, na mfanyakazi unakuta anakaa tu anasubiri, akishafukuzwa ndo anaanza kuangalia, nitakiwa niwekewe kwenye mfuko wa hifadhi za jamii. Lakini wale wafanyakazi ambao mpaka sasa wanaona wawekewe kwenye mfuko wa hifadhi za jamii, basi waende kwenye hizo taasisi kwenda kulalamika, bila hata kama ukienda bila kutaja jina lako ukawaambia, ile taasisi itakuja kufanya ukaguzi kwenye eneo la kazi na kuambia bana, lete mikataba ya wafanyakazi, kama unaweka hela zao NSSF au mfuko mwingine wa hifadhi ya jamii unaweka wapi. Kwa hiyo kuna watu kama hao. Lakini pia unaweza ukaenda Workers Compensation Fund ukasema bana, sisi hatuandikishi huku. Kwa hiyo wao watakuja kufanya upekuzi na mimi najua wana maintain sana confidentiality, kwamba ule usiri wa mtu ambaye ametoa taarifa lazima wana wajibu wa kutunza na kuweza kulifanyia kazi hilo jambo. Kwa hiyo kuna hivyo vitu mbalimbali ambavyo wafanyakazi wana haki navyo, na njia pekee ambazo nimeziainisha hapo ni miongoni na hizo. Lakini pia wafanyakazi kama wafanyakazi wana haki ya kujiunga kwenye vyama vyao vya wafanyakazi. Sheria ya ajira na mahusiano kazini inatoa huo mwanya. Kwa kifungu cha 9 kinasema kila mtu ana haki ya kujumuika na wenzake. Kwa hiyo kama wafanyakazi ambao wako kwenye taasisi fulani wana haki ya kujiunga pamoja ili kudai maslahi yao kwa pamoja. Na collective bargaining au yale majadiliano ya pamoja bado yanaruhusiwa kwa wafanyakazi kufanya kazi kwa mtindo huo.
Okay, kwa hiyo kama tunazungumza na vijana ambao wanatusikiliza, wanatutazama, ambao wanakuwa moja kwa moja wapo katika viwanda mbalimbali na kadhalika. Tuende slow kidogo. Sheria inasema muda wa kufanya kazi ni saa 12.
Yani sheria inasema kwamba muda wa kazi unaweza kufanya, yani include overtime, usizidi masaa 12.
Usizidi masaa 12 kwa mujibu wa sheria.
Masaa 12. Kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazi.
Kwa mantiki yake, kama kuna mtu ambaye anafanya kazi juu ya hilo,
Ana wajibu wa kwenda kutoa taarifa kwenye hizo. Ndio maana nikasema sio cha kwanza kukimbilia mahakamani, kukimbilia kwenye tume ya ajira na tume ya usuluhishi migogoro ya ajira. Ana haki, na tumesema kwamba haki sijaeleza tu hapo, lakini kama kuna mgogoro wote au kuna jambo unaona haliko sahihi, una haki ya kuzifikia vyombo vya maamuzi. Ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 kifungu A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa hiyo fursa kwa mtu kuvifikia vyombo. Na kwa ajira kusimamia sheria ya ajira na mahusiano kazini, maafisa ajira wana wajibu wa kusikiliza, na kama endapo kuna mambo hayaendi sawa, wana wajibu wa kumuitia wito mwajiri na kumwambia hebu tupe vitu hivi vya wafanyakazi wako. Na mwajiri ana wajibu wa kucomply kwa sababu ni sheria, na wala wapo kwa mujibu wa sheria kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kwa hiyo ni miongoni mwa hatua ambazo wafanyakazi wanatakiwa kuzichukua, pamoja na kwamba nimeeleza kuhusu masaa, lakini wana wajibu wa kufanya kazi mazingira safi na salama. Na huo wajibu ni upo, sio kwamba ukishapeleka pesa kwenye mfuko wa hifadhi za jamii, ukishapeleka mfuko kwenye mfuko wa fidia kwa ajili ya wafanyakazi ambao wataumia makazini, basi wapewe hiyo fidia. Haimaanishi kwamba basi unaweka mazingira ovyo, kwa sababu ikipelekea umemfanya mfanyakazi ameumia kazini kwa uzembe wako, Aidha kwa kutokuwa na umeme wa kutosha au kwa kutofunga mitambo vizuri, aidha amevunjika mkono, amekatika mkono, pamoja na kwamba kuna kidogo ambacho atapata kama fidia kule, lakini ana haki ya kwenda mahakamani na atakushtaki na atadai fidia kutokana na yale maumivu ambayo ameyapata.
Yep. Na kimsingi mtazamaji, kwenye ukurasa wetu wa Facebook kuna mengi ambayo tumekuuliza. Kama utakuwa na swali lolote kwa mwanasheria hapa, kipi ambacho unapenda sasa kufahamu na kimekuwa ni kawaida, umekuwa ukijiona ni mfanyakazi, unaenda kazini asubuhi, unarudi, unaenda unarudi, labda na unajikuta kuna vitu ambavyo unavichukulia ni kawaida, lakini kimsingi ni haki yako kisheria, na naweza nikaja nikapokea simu yako muda mchache ujao. Bwana, haki za mfanyakazi kisheria ni zipi? Na tukiangazia sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 nikiwa na ndugu yangu Jebra Kambole. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka unatakiwa ufanye kazi kama umeajiriwa, unatakiwa ufanye kazi kuanzia saa zipatazo 9 lakini zisizidi saa 12, au sio? Yaani unatakiwa kuingia saa zaidi ya 12, lakini maximum ni saa 9. Na kwa kisheria vile vile inatakiwa ufanye kazi ndani ya wiki mpaka mara siku 6 kwa wiki. Siku ya 7 inabidi upumzike. Kwa hiyo inabidi uchaguliwe siku moja ndani ya wiki wewe umepumzika. Ni haki yako kupata likizo, au sio bwana? Hizi topic mara nyingi mabig boss huwa hawazipendi, lakini una haki ya kupata likizo kama mimi ambayo huwa ninapata. Kuna haki kubwa kabisa ya kupata likizo wewe kama ni mfanyakazi. Haya masuala hapo kisheria sio ya kubahatisha. Na Jebra, kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa EATV nilikuwa napitia comments za vijana wenzetu kuna mambo kutokana na kuona maisha ni magumu wanaona ni kawaida sana. Sasa wanatakiwa waanzie wapi watu ambao tayari ambao washapata mikataba na kadhalika, wapo kwenye viwanda, wapo kwenye makampuni, wanajihisi sasa kwa kuwa maisha magumu na kadhalika ndio hivyo, lakini kumbe ni haki yao. Watakiwa sasa waanze kujipanga vipi?
Asante sana kwa swali hilo. Labda niseme tu kwanza, unaanzia wapi kwanza inategemea na aina ya mgogoro ambao uko nao. Kwa mfano kama sehemu ya ajira au sehemu ya kazi ambayo mnafanya si salama kwa maisha yenu wenyewe, aidha kiafya, kimazingira na vitu kama hivyo, kuna sehemu ya kwenda kusemea ambao ni OSHA. Watakuja kufanya upekuzi. Kama endapo mgogoro wenu ni kwamba hauwekewi pesa kwenye mfuko wa hifadhi za jamii, basi kuna mahali pa kwenda kusema. Ndio maana nikasema Social Security Regulatory Authority au mamlaka ya usimamizi wa mifuko ya hifadhi za jamii wana huo wajibu, lakini pia hata hizi mifuko mingine nayo ina watu ambao ni mainspector wana wajibu huo. Kwa kama mgogoro ni namna hiyo. Lakini kama mgogoro ni mshahara, kutokuwa na mkataba au upati likizo leave kama hizo, upati likizo labda ukifiwa, yani kuna vitu kama hivyo, unafanya kazi zaidi ya muda au kuna kubaguliwa, kwa sababu sheria inasema wafanyakazi hawaruhusiwi kubaguliwa kwa aina yoyote, hata kwa fikra zao za kisiasa au kwa umri wao au kwa kutokana wana virusi vya ukimwi au nini, hawaruhusiwi kubaguliwa. Sheria inazuia ubaguzi wa aina yoyote maeneo ya makazi. Kwa hiyo haki kama hizo ambazo nimezieleza hapo awali, hatua ya chini kabisa ni kwenda kwa maleba officer ambao naamini wapo katika kila mkoa na katika kila wilaya wapo maleba officer ambao maafisa ajira ambao wajibu wao ni kuhakikisha kwamba waajiri wanasimamia sheria, kwa sababu hamwezi mkatunga sheria afu bila kuchagua watu ambao wanafanya wanatakiwa zisimamie. Kwa wale watu wana uwezo wa kumwandikia barua bosi yoyote, mtu yoyote ambaye anaajiri watu, afike ofisini kwao na produce vitu ambavyo wenyewe watavihitaji. Inawezekana mkataba wa ajira, kama unapeleka pesa NSSF au kama wanaenda likizo, kila ushahidi upeleke pale. Kwa vyote vinaainishwa. Na ndio maana nikasema kwamba mfanyakazi ana haki ya kupata ajira, lakini pia na marupurupu mengine ambayo atakuwa ameainishwa kwenye mkataba wake. Na jukumu kabisa la kuandaa mkataba sio la mwajiri, sio mwajiriwa, ni la mwajiri. Yaani wewe Sam huwezi kujiandikia mkataba wako.
Hata mara moja.
Mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba Sam ana mkataba ni mwajiri.
Ni mwajiri.
Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba sisi hatuna mkataba tufanyeje, lakini mwajiri ndo ana jukumu. In case mgogoro wote ukiibuka pale katikati kutokana na malipo au nini, mwenye jukumu la kuthibitisha kwamba malipo ni kiasi hicho ni mwajiri.
Kuna leo wakati Mheshimiwa Rais anapewa maneno pale na TUCTA, kimsingi walikuwa wanamuomba namna usitishwaji wa ajira katika muktadha wa kumtimua mtu kazini. Hivi hapa sheria ikoje? Kwa sababu walimwambia kweli Mheshimiwa Rais kwamba kuna baadhi ya viongozi wamekuwa yani unatimuliwa tu, inafanya wafanyakazi wanafanya kazi kwa tempa, yani unaenda kazini hauamini kama uta
Hajui kama utarudi. Alafu niseme tu kwamba inategemea na wewe mfanyakazi amekutwa na lipi. Lakini ndio maana nikasema hapo awali kwamba Chombo cha mwisho kabisa cha utoaji haki hapa Tanzania ni mahakama, kwa mujibu wa ibara ya 107 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa mfano hapo hapo nikukatishe, kuna kesi ya wafanyakazi ambao ya BOT nadhani miaka 22 iliyopita, nilikuwa mtoto sana, juzi wameshinda.
Lakini
Sasa wakati unaniambia hivyo, hebu angalia huu muda ambao watu wamesota zaidi ya miaka 20 wakaja.
ndio maana nikasema hivi, kuhusiana na hilo jambo, kwanza nategemea na huyu mtu yuko katika nafasi ipi. Kuna watu ambao wameingia kwenye hizo nafasi kwa kuomba kazi wakaajiriwa, sheria zinaongoza. Lakini kuna watu ambao wameingia kwenye nafasi kwa mamlaka za uteuzi, wameteuliwa kwenye zile nafasi. Kwa hiyo watu wanapokuwa na mamlaka ya uteuzi, lakini pia hata kama ni utenguzi una taratibu zake ambazo zimeainisha labda mtu kumpa fursa ya kusikilizwa, kumpa kwamba kwa nini umekosea, kumpa chance nyingine, pamoja na kufuata utaratibu ambao umeuainisha kabla ya kumtengua huyo mtu. Kwa hiyo ndio maana nikasema umeingiaje kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo kwa zile ambazo ni za uteuliwa ziko hivyo, lakini kwa watu ambao ni labda ni mwalimu, labda ni daktari amefika, lakini kumekuwa kuna kesi nyingi sana, unakuta mkuu wa wilaya anamshusha cheo mwalimu, au mkuu wa wilaya anasema wewe mwalimu umefelisha wanafunzi, sasa kuanzia leo si utakuwa mwalimu wa darasa la ngapi, sio unashushwa. Kwa hiyo yani kumekuwa kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati sasa wa wale watu ambao wana nafasi mbalimbali za kisiasa au nafasi zozote kuhakikisha kwamba katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ibara ya 26 inasema kwamba kila mtu ana wajibu wa kuheshimu katiba, kuheshimu sheria pamoja na kanuni mbalimbali ambazo zinatuongoza. Kwa hiyo regardless uko kwenye nafasi gani, huo wajibu wa kikatiba kila mtu anao. Kwa hiyo kabla ya kuwatengua watu, kuhakikisha kwamba sheria zinasemaje, na wale watu ambao wanahisi wameonewa wajaribu kuvifikia kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo hilo ndio jambo pekee litakalowasaidia, sio wao tu, na watu wengine ambao watakuwa wanatimuliwa kwa mtindo huo. Huyo mmoja ambaye atajaribu kuweka misingi sawa, basi ndio utakuwa msingi bora. Kwa hiyo watu wasiogope wakasema bana, mimi nimetendewa hili basi niamue nikae tu nyumbani. Wajaribu kuvifikia vyombo vya maamuzi ili vitafsiri utenguliwaji wao au si utumbuliwaji wao kama ulikuwa ni sahihi au sio sahihi.
Swala la migomo umekuwa ukiexperience vijana wenzako, tukiona kwa taarifa za habari mbalimbali. Ni haki kisheria. Unakuta mtu kagoma tu, unakuta walimu wamegoma, unakuta siku madereva tu wamegoma, unakuta madaktari wamegoma.
Kifungu namba 75 cha Sheria ya Ajira na Mahusiano Kazini ya mwaka 2004 kinatoa hiyo haki kwa watu kufanya migomo. Na migomo inawezekana ikawa ni migomo ya wao au mgomo kwa kutofanya kazi au kutokwenda kazini au kuzifungia mashine. Na haki ya mgomo sio kwa mwajiri tu, hata mwajiriwa anaweza akawa na hiyo haki. Hata mwajiri anaweza kagoma, hata waajiriwa anaweza kagoma, wote wana haki hiyo ya kikatiba. Na haki ya kugoma imeainishwa kwenye Sheria ya Ajira na Mahusiano Kazini, na ni haki ambayo ni miongoni mwa haki za katika ile njia za uhuru wa kujieleza ambazo zinaelezwa katika ibara ya 18 ya katiba. Mojawapo ya njia ni mgomo. Kwa hiyo wafanyakazi wana haki ya kufanya mgomo pale ambapo wanaona maslahi yao hayajatendewa. Na cha msingi ni kwamba mgomo huo unapaswa tu kuwa mgomo halali, ufuate utaratibu ili uwe mgomo uwe halali, na mfanyakazi haruhusiwi kufukuzwa endapo ameshiriki kwenye mgomo halali. Kwa hiyo sababu za kumfukuza mwajiri, kama utamfukuza kutokana na kushiriki mgomo halali, huo ufukuzaji wao utakuwa umekiuka katiba, utakuwa umekiuka sheria, na huyu mfanyakazi ambaye atakuwa amefukuzwa ana haki ya kwenda mahakamani kushtaki na kudai fidia, na sheria yetu ya ajira ya mahusiano kazini, fidia ya chini kabisa mtu ambaye anaweza kupata ambaye amefukuzwa kazi kwa kutofuata utaratibu au kwa kutokuwa na sababu ya msingi, ni mshahara miezi 12. Ndo kiwango cha chini kabisa ambacho hata Tume ya Ajira ya Mahusiano Kazini haiwezi kushusha hicho kiwango.
Miezi 12. Asante sana. Nimetumia message na rafiki yangu anaomba afukuzwe kazi hapo ili apate milioni. Asante sana Jebra kwa kuja.
Asante sana. Nashukuru.
Bwana, mimi ni Samson Charles mtazamaji. Tuonane tena siku ya kesho.